Maeneo mengi ya jiji la Dodoma yamejaa maji mengi sana, mvua ni kubwa sana, lakini tunasema ndio baraka hiyo. Tuweze kusema kwamba ni tatizo, manake tulitumia muda mwingi sana kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie kupata baraka hii ya mvua. Msikitini watu waliswali, makanisani walisali siku za Jumapili, lakini dua mbalimbali ziliombwa ili tu Mwenyezi Mungu atujalie kupata mvua ya kutosha, na ndio hii Mwenyezi Mungu ameitika. Na leo hii Dodoma tangu jana usiku mvua kubwa sana, na juu ukiangalia mawinguni bado mvua ipo kubwa tu. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tumalize vizuri maandamano yetu haya na shughuli nzima ya uzinduzi wa wiki hii ya sheria. Leo ndio uzinduzi rasmi wa kilele cha wiki hii ya sheria, Dr. Hussein Ali Mwinyi akiwa ndiye mgeni rasmi, lakini pia tunamtaraji Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mnamo tarehe 1 ya mwezi Februari ambayo ndio siku ya kilele. Tunamtaraji kwamba ndiye atakayeyafunga maadhimisho haya ya wiki ya sheria. Ni juzi tu wakati mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Anthony Mtaka akitoa taarifa kwa vyombo vya habari juu ya kufanyika kitaifa kwa maadhimisho haya hapa Dodoma, alieleza mengi. Moja ya yale aliyoyagusia ni kwamba kupitia kilele hiki cha wiki ya sheria katika viwanja vya Nyerere Square kutakuwa kukiendelea maonyesho mbalimbali ya sheria, kutakuwa na mabanda mbalimbali ambayo yatakuwa yakitoa huduma mbalimbali za kimahakama na huduma za kisheria, na kuwataka wakazi wa mkoa wa Dodoma watakaopata nafasi basi kusogea katika viwanja vile vya Nyerere Square kwa ajili ya kupata huduma za msaada wa kisheria na huduma za kimahakama. Kwa hiyo amewahimiza zaidi Wanadodoma na Watanzania kwa ujumla kusogea katika viwanja vya Nyerere Square hapa Dodoma kwa ajili ya kupata msaada wa kisheria kwa wale watakaojaliwa kufika hapo. Ni wiki ambayo ina mambo mengi. Mahakama kwa maana pamoja na wanasheria wenyewe huitumia siku hii kwa ajili ya kutoa msaada wa kisheria kwa wale ambao katika siku za kawaida kwa namna moja ama nyingine hushindwa kumudu zile gharama za kisheria. Kwa hiyo wao nao hutumia siku hii kwanza kutafakari mambo mbalimbali, walikuwa wapi na sasa wako wapi na mipango yao ya baadaye ikoje katika masuala mazima ya sheria. Lakini pia kingine wanachokifanya ni kutoa msaada huo wa kisheria kwa wale wenye uhitaji ambao tunaweza kusema kwamba uwezo wao wa kuweza kumudu kuweza kumgharamia mwanasheria kusimamia kesi mbalimbali ni mdogo. Kwa hiyo ndio wakati mwafaka kwao kuweza kutumia nafasi hii kwa ajili ya kupata msaada huu wa kisheria. Kuna mambo mbalimbali ambayo kama jamii inahangaika nayo, masuala mazima ya mirathi. Kumekuwa na migogoro mingi sana ya ardhi ambao huhitaji wanasheria kusimamia katika kesi hizo, lakini kutokana tu na uwezo mdogo walionao Watanzania wengi ambao tunaishi nao katika jamii mbalimbali, hivyo hutumia nafasi hii nao kupata msaada huo wa kisheria. Kwa sasa tunasogea sogea taratibu kuelekea katika viwanja vya Nyerere Square. Hapa tupo katika eneo zilipo ofisi za GST jirani kabisa na chuo kikuu huria cha Tanzania. Tunasogea sogea hadi mbele tutakapokata kona kuelekea katika zilipo ofisi za mkuu wa mkoa wa Dodoma na baadaye kuingia katika eneo la Nyerere Square. Hapo ndipo sasa ratiba rasmi ya uzinduzi wa wiki hii ya sheria itakapoanza rasmi. Kama nilivyokueleza, Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar ambaye pia ndiye mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ndiye anayeongoza maandamano hayo na ndio vile vile mgeni rasmi wa kilele hiki cha siku ya sheria kwa maana ya uzinduzi rasmi hii leo. Lakini kilele na siku rasmi yenyewe ni tarehe 1 ya mwezi Februari, ambapo tunamtaraji Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndiye atakayekuwa mgeni rasmi.
Na kimahakama tarehe 1 mwezi Februari inatambulika kama ndio mwanzo wa mwaka wa kimahakama. Unaweza kujiuliza kwa nini hasa kilele ni tarehe 1 mwezi Februari. Ni kwamba tarehe 1 ndio mwanzo wa mwaka wa kimahakama. Wako hapa waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari wakiwemo wale wa televisheni, magazeti pamoja na redio wakiendelea kuchukua matukio ya hapa na pale ili baadaye kupitia taarifa zao mbalimbali za habari majira ya saa 2 usiku waweze kuwahabarisha wa Tanzania. Naam, haya maandamano bado yanaendelea kusogea taratibu taratibu, yanaendelea kusogea taratibu taratibu yakiongozwa na brass band ya Jeshi la Kujenga Taifa, JKT. Naam, taratibu maandamano haya yanasogea huku Dr. Hussein Ali Mwinyi akiongozwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya mkoa wa Dodoma wakisogea kuelekea katika viwanja vya Nyerere Square, ambapo hapo ndipo ratiba kamili ya uzinduzi wa wiki ya sheria utaanza rasmi. Yupo Mheshimiwa Anton Mtaka, yuko vile vile Jabir Shekimweri, mkuu wa wilaya hii ya Dodoma, lakini Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi yuko pia na mwenza wake Mama Mariam Mwinyi katika maandamano haya kuelekea kilele hiki cha wiki ya sheria. Sheria ina umuhimu wake mkubwa hata katika uingiaji wa mikataba mbalimbali ya nchi ambayo tunaingia siku zote. Bila ya watu kama hawa kukaa kuangalia hili na lile, kama liko sawa basi liende hivyo, kama aliko sawa basi lirekebishwe. Hawa ndio watu muhimu sana katika masuala haya, lakini pia katika kesi mbalimbali hawa wamekuwa ni watu ndio watetezi wakubwa baina ya upande huu na upande mwingine. Kwa sasa tunasogea taratibu taratibu hivi, tuko katika eneo hili zilipo ofisi za shirika la reli Tanzania. Ndo tuko maeneo haya kwa sasa. Tuko maeneo haya kwa sasa tukisogea sogea taratibu kuelekea zilipo ofisi za shirika la reli Tanzania. Naam, taratibu taratibu maandamano haya yakiwa yanasogea kuelekea katika viwanja vya Nyerere Square. Tuko live kupitia TBC1 katika uzinduzi wa wiki ya sheria. Hebu basi, nimezungumza sana, nikupe nafasi uweze kusikia shamra shamra hizi za brass band ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT zikiendelea hapa wakati mgeni rasmi wa uzinduzi huu Dr. Hussein Ali Mwinyi naye akiwa na maelfu ya wadau wa masuala ya sheria, lakini viongozi wa serikali ya mkoa wa Dodoma, lakini viongozi wa serikali ya wilaya ya Dodoma na wilaya zake, kwa maana wako hapa viongozi wa serikali ya wilaya ya Dodoma mjini, lakini vile vile Kongwa wako hapa, lakini vile vile Bahi wako hapa, bila kusahau Chamwino wako hapa, lakini vile vile hata Mpwapwa na maeneo mengine jirani. Kumbuka mara nyingi mkoa unapochaguliwa na kupewa heshima kubwa kama hii ya kuwa mwenyeji katika shughuli nzito kama hii, ni lazima nanyi wenyewe mjitokeze na kuiheshimisha, lakini pia kutoa ushirikiano mkubwa kwa wale wageni ambao wao ndio hasa ndio wamealikwa na kuja katika shughuli hii ya wiki ya sheria. Tunasogea taratibu taratibu, tunasogea taratibu taratibu, tunasogea taratibu taratibu. Hebu nikuachie ili uweze kusikia kile ambacho Kinaendelea hapa, hasa hii brass band ambayo inaongoza maandamano ama matembezi haya kuelekea viwanja vya Nyerere Square. Na mtazamaji, bado unaendelea kufuatilia matangazo haya ya moja kwa moja ya matembezi kuelekea uzinduzi wa Wiki ya Sheria ambayo yanaendelea kwa sasa, na hapa yanaelekea katika viwanja vya Nyerere Square. Hapo ndio kutakuwa na ratiba kamili ya uzinduzi hapa. Dr. Hussein Ali Mwinyi ndio yuko katika matembezi haya akiongoza, lakini kwa sasa hebu turudi studio kwa ajili ya kupata mapumziko mafupi. Baadaye tutarejea tena katika matembezi haya kukueleza nini kinaendelea. Mimi ni Chungarunza.
Angalia TBC1, ukweli na uhakika. Kwa zaidi ya miongo 6 sasa, tumeendelea kuwa vinara wa habari na matukio.